Refresh.
Yes, moja kati ya ma DJs ambao mimi nawapenda sana na wafollow kupitia mitandao ya kijamii, lakini moja kati ya DJs ambao wana vibe kinoma noma. Hapa namzungumzia maneno kidogo, pesa nyingi.
Pesa nyingi. Of course, ni miongoni mwa DJs ambao walishawahi kupata tuzo kama DJ bora wa kiume, si umeelewa eh? Na watu wakazungumza maneno mengi sana, lakini mwisho wa siku ikashachukua tuzo. Natamani kufahamu kutoka kwake ni vitu gani ambavyo vimebadilika ama vimeongezeka baada ya kuwa DJ bora wa kiume, kuchukua tuzo ya DJ bora wa kiume.
Sawa.
Kwanza kabisa niliongeza juhudi kwenye kazi yangu, kwa sababu to be the best DJ inategemea na utofauti uliokuwa nao na wengine waliokuwepo ama waliopita. Kwa mimi hapa ninachojitahidi ni kuhakikisha najiupdate kila siku. Ndio maana toka wamenipa hii nafasi, walivyobugi kunipa hii nafasi mpaka sasa hivi nimeishika, na sidhani kama atatokea mwingine wa kuishika, kwa sababu sioni vijana wakijituma kwa namna moja ama nyingine, sioni ubunifu kwa namna moja ama nyingine. Ukiwa ni haki bina haki, nitawaburuza kwa muda mrefu sana, kwa sababu ili mabadiliko yawepo, mabadiliko yanaanza kwako. Ukiwewe mwenyewe ukiweza kubadilika, that means na wewe unaweza kutubadilisha sisi. Kwa hiyo kinachohitajika sasa hivi, ma DJ ambao mpo, inabidi mbadilike nyewe wenyewe na muwe mna uthubutu na muwe mna ule utayari wa kuwa wakubwa na kutaka kufanikiwa na kutake risk. Hivyo vinasababisha mtu unafika unapotaka kufika. Na hivyo ndio vitu nilivyofanya mimi. Yeah.
So, ulikuja na ubunifu ambao tusiishie DJ kumix peke yake, kuna vitu inabidi viongeze vibe fulani, tumwage pesa nini. Sasa wengine ambao wana pesa inakuwaje?
Ile kumwaga pesa huwezi kuamini inatokeaga tu bahati mbaya, lakini sio maisha yangu yale.
Wanasema siku hizi pesa zimepungua kumwaga siku hizi.
Kaka, ni kweli, kwa sababu the more unavyoendelea kuwa mkubwa, the more majukumu yanazidi. So responsibility is the reason why nowadays si spread tena hela. Yeah, my brother.
Itaisha bure.
Yeah, afu apart from kuisha, unajua mwanangu, huwezi kuamini, nimekuja kugundua tu ni kuacha kuonyesha kwenye social media. Lakini kama kitu kiko ndani yako huwaga kiishi. Kwa hiyo watu wanaendelea kupata mitonyo kama kakutana na Asumani, maneno kidogo, pesa nyingi.
Sasa kama ambavyo nikwambia kwamba baada ya DJ Ally B kuchukua tuzo kama DJ bora wa kiume wa mwaka, nadhani ilikuwa ni tuzo za TMA, si ndio eh? Ehe, sasa bana yamebuka maneno mengi sana. Kila mtu anasema la kwake. Watu wanasema kwamba DJ mkali ni DJ ambaye ana uwezo mzuri wa kuwa na playlist kali na kumix.
Kweli?
Sio makelele.
Sawa. As you said, kwa upande mwingine watu wanamuona kama hakuwa na deserve kupitia mtandao wa Twitter, kwa kuna mjadala mkubwa sana sana kuhusiana na DJ Ally B na ukali wake, lakini kimsingi ni kwamba anaonekana kama mwana anapiga sana kelele, hususan kwenye zile video zake zile akiwa na nanili ya Asumani, lakini ile si ni style yake.
Of course mimi naona ni style yake tu. He deserve. Unajua watu hawajui Ally B ni DJ wa muda mrefu sana.
Lakini kwenye upande huo sisi tumeamua kumpelekea maneno ya walimwengu, na kwa sababu tuko naye hapa tuambie kuhusiana na hayo maneno.
Mpelekea umbea.
Kwani atugombanishe?
Nafikiri hao watu unajua, sometimes kwanza nawashukuru hao watu ambao wamefanya hivyo na wameniongeza mimi hapa tena kuendelea kuwa mwaka huu the best, kwa sababu unapopata comment mbaya ndo zinazokujenga wewe. Wale wanaokusifia fanya hao tayari ushamalizana nao, bado ambao wanakuongea vibaya inabidi uwaaminishe how bad you are. Bro, apart from me makelele nayopiga bro kwenye mambo ya moja na mbili, sasa tajiri mimi ni mbaya, alafu mimi nina uhakika na kitu ambacho nakifanya. Ndio maana mimi naweza kutoa assurance ya kwamba popote pale nitakapokuwepo mimi, hiyo sehemu ndo party lilipo. Kwa hiyo nawaomba wale ambao mnaendelea bado kuongea positive kwangu, nawashukuru. Wale wa negative naomba muendelee, ili mimi hapa niongeze juhudi na mwakani niendelee kuwa bora zaidi.
Misemo yako iliondoka sana, iliondoka watu wakawa wanaitumia. Na siku hizi kumekuwa na tabia watu wanang'ang'ania, wanatumia misemo ile. Hivi yako uliisajili?
Hapana, nilisajili ndio.
Ile maneno kidogo, pesa pesa nyingi hizo.
Kula nyama nyamaza. Kelele achia mbwa, wacha pesa iongee. Nasemaje?
Hizo ni sajili, lakini bado kuna watu wanatumia na wanapata hela. Na kwangu mimi haijaniathiri kitu chochote kwa sababu hata niliona tena haikuwa na maana kusajili kwa sababu ni maneno ya Kiswahili. Na apart from that, mara nyingi sana huwa napenda kutoa blessing kwa wanangu. Yeyote yule ambaye anatumia kitu changu, as long as ana familia, as long as kuna watu wanawasaidia, mimi huyo mtu sina shida naye kivyovyote vile. Yeah.
So watu ukienda mtaani ukikutana na mfuko wa picha ya Ally B, wewe utamind kabisa.
Kabisa kabisa kabisa, as long as tu huyo mtu hakikisha na familia, kuna watu wanawalipa, kuna watu wanawasaidia in one way or another. I'm okay. Yeah.
Sawa. Napenda sana unavyoshirikisha familia kwenye promotions za kazi zako. Yaani una tayari hata watoto pia unawapa ule usika kwamba bana baba anatafuta hela huku. Kwa hiyo inabidi uingie kwenye hiyo kitu. Napenda sana, hongera kwa hiyo pia.
Thank you so much.
Madogo yule dogo wa mwisho yule na una wish pia aje awe DJ kwa sababu unaona kuna vitu unamtengenezea mapema sana.
Dogo ni DJ kwanza, maana kuna saa pale Sting Group anaweza akawa anapiga muziki alafu akashusha fedha akapiga amani, alafu akarudisha fedha juu. Na sasa hivi ana miaka 2. Kwa hiyo atakuja kuwa DJ mbaya sana yule dogo. Namtengeneza japo namkomalia sana asome. Yaani yule ni dogo ambaye anajua kitu anachokifanya, alafu namtengenezea mazingira ya CEO. Unajua zile maniaje. Yani yupo kwenye mfumo tayari.
Sawa. Natamani kujua unapokwenda nje, tofauti, yani nje nazungumzia Kenya kufanya show, Marekani. Natamani kujua unazipaje nafasi kwa sababu unapoenda kule ni unakufanya kazi pia Watanzania wanakuwa kule. Natamani kujua sio wanakuwa Watanzania peke yake, wanakuwa pia na nchi zingine wamechanganyikana. Na wish kufahamu kutoka kwako leo, huwa unapambana vipi kazi za wasanii wa Tanzania zifike kule? Ama ndio ukifika kule una switch asizipigi hizo.
As a professional DJ, first of all, mimi natoka Tanzania. I have to represent my country wherever I go. So how na represent my country to play our songs. Kwa jukumu langu mimi hapa nililojipa, sio nililopewa, nililojipa ni kutangaza mziki wa Tanzania popote pale ninapoenda kupiga mziki. 75% au 70% ya mziki ninayopiga mingi ni ya Tanzania. Why nafanya hivyo? Nafanya hivyo kwa sababu mpaka mimi nimepelekwa huko, it means wanachotaka ni utofauti. Na utofauti ni upi? Utofauti ni kupiga ngoma za kwetu, sio zao. Na hiyo ndio opportunity ambayo naitumia, lakini nahakikisha sehemu nayoingiza ngoma zetu panaye vibe ya hatari, shatengeneza huo mfumo. At the end of the day ni kweli ngoma zetu zinapendwa.
So wewe upendi kuwa team fulani na team fulani, ndio maana unapenda kuwa katikati, kwamba nikipeka ngoma ya watu wote zinaenda.
Mimi hapa mara nyingi sana kwenye huu timu sipo kwa sababu I have boundaries. Alafu mimi hapa ni yule mtu ambaye ni freelancer. Yeyote anataka kufanya kazi na mimi nafanya kazi na mtu. Siangalii unajuana na nani, siangalii wewe ni nani. Nachoangalia ni product gani umeileta sokoni na jinsi gani unataka tuisukume iende sokoni. That's it.
Sawa, tumalize na muonekano wa Ally B. Ana vieni, lakini pia hapa ana CD ambayo imeandikwa To My Love Happy Valentine's. Inamaanisha nini kwanza?
Hii hapa hii shout out iende kwa Mama Simba. Mama Simba ndo alinileteaga hii Valentine Day zawadi t-shirt.
Design na CD.
Si unajua tena bana, ukipendwa pendeka. Asumani napendwa. Asumani.
Okay, sawa. Tuje kwenye sasa hivi kuna muonekano mpya pia kwenye meno. Thamani yake shilingi ngapi?
Haya meno kwanza mimi nilipewa bure. Bila tu niliambiwa. Haya thamani haya meno yule ambaye aliniodea ananiambia Ally B. Samana nilitaka juu na chini, akaniambia Ally B haya juu very expensive. Tumekodishwa, tumechajiwa almost dola 1500. Haya juu, so ni kama around milioni 4 hivi. Asa meno nje, maneno kidogo, meno nje.
Asante kwa time yako, mashabiki unawaambiaje?
Mashabiki mimi nawaambia jamani, endeleeni kusupport mziki wa Tanzania, endeleeni kunisupport ndugu yenu, japo najua mabaya na mazuri yapo, lakini at the end of the day na watoto nyumbani, achaneni na mabaya yangu, chukueni mazuri, nipeni kazi, watoto wangu wasije wakafa na njaa tafadhalini jamani. Ni hilo tu kaka.
Wanasema siku hizi pesa zimepungua kumwaga siku hizi.
Kaka ni kweli, kwa sababu the more unavyoendelea kuwa mkubwa, the more majukumu yanazidi. So responsibility is the reason why nowadays si spread tena hela. Yeah, my brother.
Zitaisha bure.
Afu apart from kuisha, unajua mwanangu, huwezi kuamini, nimekuja kugundua tu ni kuacha kuonyesha kwenye social media. Lakini kama kitu kiko ndani yako huwaga kiishi. Kwa hiyo watu wanaendelea kupata mitonyo kama kakutana na Asumani, maneno kidogo, pesa nyingi. Tumalize.
Asante sana.
Don't miss Refresh every Monday to Friday, 6 p.m.